Vichocheo vya kukua kiroho ni sawa, au vichocheo vya kukufanya ukue kiroho, yote sawa. Vichocheo, yani kuchochea, vile vichocheo vya kufanya ukue kiroho. Wangapi wanafahamu kuchochea? Wangapi wamezaliwa kijijini? Mafiga matatu mnafahamu? Ah? Unachukua makuni ya nini? Ya mparachichi mama leo. Eh? Ama ya nini? Unaweka hivi. Eh? Huku na huku makuni haya, si ndio? Unapandika maharage pale. Washa hatua ya kwanza inashika moto. Hivi ukiacha kuchochea unafikia maharage yataiva? Eh? Hata ugali tutaiva. Kwa sababu kwa wakati moto unapowaka inakatika hapo. Si ndio eh? Kwa moto unakuja baadaye unakuta kama sipopelekeza kuni hivi moto uendelee kuwaka, unafanyaje? Matokeo yako ugali unakuwaje? Mbichi. Ndio hivi ilivyo, nyewe mnakuwa wabichi kiroho. Kwa sababu hamna vitu vinavyowachochea, hamchukui hatua, mchochewe mkue kiroho. Kichocheo cha kwanza cha wewe kukua kiroho au kitakachokufanya kuwa kiroho, kupenda. Kupenda, yani kutoka ndani, kupenda kujifunza neno la Mungu. Kupenda kujifunza neno la Mungu. Hichi ni kichocheo cha kwanza cha wewe kukua kiroho. Yaani ile nguvu rohoni. Unakuwa kiroho lakini unakuwa na nguvu rohoni. Kupenda. Yaani sio tu kuja ibadani kukaa kutimiza wajibu Jumatano. Yaani unapenda kutoka ndani. Watu msipopenda kujifunza neno la Mungu, ni ngumu sana mtu wa Mungu huyu kuwa na nguvu rohoni, ama kukua kiroho na kuwa na nguvu rohoni ni ngumu, kwa sababu kinachofanya nguvu rohoni yote ni neno la Mungu. Kinachofanya rohoni uwe na upako ni neno la Mungu. Kinachofanya wewe uwe na uwezo ajabu umtishe shetani akuogope wewe ni neno la Mungu. Na hii nguvu ya Mungu inazaliwa ndani ya neno la Mungu. Kama endapo ndani yako usipopenda kusikiliza ama kujifunza neno la Mungu, hakuna matokeo ya nguvu rohoni mwako. Neno la Mungu ndio linatuzaa sisi, linatupa nguvu kiroho. Ndio maana nimekwambia ukiona kuna usingizi wakati wa neno la Mungu, pinga kwa bidii sana, kwa sababu shetani hataki uwe na nguvu rohoni, hataki ukue wala hataki uwe na nguvu rohoni. Na Mungu anatamani wewe ukue na uwe na nguvu rohoni, ili uwasaidie watu wengine na watu wengine wawe na nguvu rohoni. Piga makofi kule nyuma kule, piga makofi kule. Nimesemaje? Kichocheo cha kwanza kinachokukuza wewe katika nguvu rohoni nini? Kufanyeje? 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 Kupenda kujifunza nini? Neno la nani? La Mungu. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2, soma haraka. Alafu na Matendo ya Mitume 2:42 45. Petro wa kwanza 2:2, soma. Hujafika bado?
Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 2. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamani
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, asikia hapo, yatamanini maziwa ya akili yasifanyeje?
maziwa ya akili yasiyogoshiwa, yasiyogoshiwa,
Yasiyogoshiwa, alafu ili kwa hayo pate kuukulia wokovu.
ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu.
Na kuone hapa sema yatamanini, yatamanini, yatamanini Maziwa ni neno la Mungu. Kwa hayo maziwa mpate kulia wokovu. Kuna watu leo wanatangatanga, kesho unakuta yuko huko, kesho anaenda kunyonya maziwa haya. Akifika kule ananyonya maziwa yenye usaha, anaenda tena huko. Akifika tena maziwa yamechanganywa na mkojo, anaenda huko tena. Yaani kila ya huko mwisho akija hapa ameshavurugiwa akili sasa. Maana kote amenyonya huko, ameenda kwenye maziwa mengi ambayo maziwa hayo yameshaharibikiwa, yameshagoshiwa. Lakini Biblia inasema tamanini maziwa yasiyogoshiwa, ama kwa hayo mpate kukulia wokovu. Wokovu wako uwe na nguvu, wokovu wako uwe na uweza, wokovu wako tuone nguvu ndani yako. Tamanini maziwa yasiyogoshiwa. Kuna vitu nilikwambia sasa hivi, kuna vitu vingine sio vya kuhitaji uzunguke. Watu wanaozunguka mtapata tabu sana. Tulia. Neno la Mungu ukiona linafundishwa na mtu wa Mungu anatumia kwa usahihi, tulia pale. Bwana atakufungua. Kinachotakiwa tuliza ufahamu wako. Kama chini, penda kujifunza neno la Bwana, utapata nguvu, utapata uweza, utapata uponyaji. Hata tusiposema kwa jina Yesu toka, Mungu ameshaona ile kiu na kutamani kwako neno la Bwana, wewe utapona tu.